Baba Lucas. Can you present to Baba Lucas this Boomba idea?
Lazima utakuwa upo tayari kwa ajili ya hii ya leo ambayo inamhusu mkali kujulikana kama David Mathenge maarufu kama Nameless.
I'm the last one of five.
Ni mmoja kati ya wasanii wakongwe sana ambao wamedumu sana kwenye tasnia ya muziki wa hapa 254.
Kama ni mapenzi baby nitakupea, takudekeza mami, mazuri nitakutendea. I know you like the flowers, red roses nimekuletea. And they say umeniroga, but I don't care. Yeah.
Nameless alizaliwa tarehe 1 Agosti mwaka 1976 akiwa mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto watano.
Two guys, two brothers, two sisters.
Nameless alisomea shule ya Nairobi Primary na baadaye kujiunga na shule ya upili ya Strathmore kisha baadaye chuo kikuu cha Nairobi.
Strath was not big on arts. It was very science driven.
Kuhusu ukuaji wa mshikaji, ebana weka pembeni kwanza, tuzamie moja kwa moja kwenye career yake ya muziki. Alianza muziki mwaka 1999 kupitia shindano la kutafuta vipaji lililoandaliwa na kituo cha Capital FM na kuibuka mshindi kupitia wimbo wake wa Mega Rider.
You inspire me, inspire me, inspire
I like how the whole experience of writing, recording, and hearing myself later. You get? Yeah. I like that process. Like, that was actually a cool process.
Baadaye Nameless akaja kurekodi huo wimbo na producer mkongwe ambaye anajulikana kama Tedd Josiah, wimbo ambao ulitop charts kwa wiki kadhaa mfululizo. Hivi unajua kwamba Wahu ambaye wakati huo alikuwa girlfriend wa Nameless ndiye aliweka backup vocals kwenye huo wimbo? Now you know. Hii ilikuwa baada ya Nameless kuhangaika kutafuta AKA, akajiita Sleepy Toes, mara akajiita Mechanic, ndio baadaye akaamua kusettle na jina la Nameless.
Me, I don't have a name. So I called myself something. I think I called myself a mechanic or something. Because I used to wear overalls when I used to work. Like, when I finished campus, I worked in a factory or something. Yeah. So I used to have some overalls. So I think I called myself Sleepy Toes for the first one. So Neto and Jihu.
Wakati huo Nameless bado yupo campus kule University of Nairobi akisomea somo la usanifu, yani architecture.
Then a chick comes and taps me. Hey, that was a really nice performance. And I'm like, no, it wasn't a nice performance, let's be honest. I said, no, imagine it was nice. So we start talking with her. You know who that was?
No, shock me.
That was Wahu.
Baada ya mafanikio ya ngoma ya Mega Rider ndipo Nameless akajiunga na kusaini lebo ya Ogopa DJs mwaka 2001, na hapo ndipo ukaribu wake na marehemu E-Sir mpaka kwenda kuzalisha kolabo kubwa kama vile Bomba Train na wimbo wa Maisha.
Inakubamba, vipi dada, shake your nanda, inakutouch touch, sini last kwenye dance floor, washo waka, unanoki, hauchoki, kwenye dance floor, hautoki, unahisi ni muziki, unahisi
Hivi unajua kwamba kuna kundi la mziki kutoka Afrika Kusini ambalo linajiita Jamali ambao waliamua kuunda remix ya wimbo wa Maisha na kumpa Nameless credit kama mmoja wa waandishi wa wimbo huo. Baada ya kujiunga na Ogopa DJs mwaka 2001 aliachia kolabo yake ya kwanza na marehemu E-Sir, wimbo ambao unajulikana kama Bomba Train.
Aya, boom, boom, ba. Boom, ba, boom, ba. Ah. Karibia, inakubamba, bibi dada, shake.
Na kisha baadaye mwaka 2002 akafanya kolabo na Amani, wimbo ambao unajulikana kama Nina Noki, wimbo ambao unaambiwa kwamba ulivunja rekodi ya kubakia nambari 1 kwenye charts za muziki kwa siku 110 mfululizo. Mwaka 2004 Nameless aliachia albamu yake ya kwanza kwa jina Fire, yani moto.
I was very blessed to have worked with him just before he passed on those songs, especially Boomba, because Boomba, they asked me a very interesting question. They're like, what did his death do to your career? Like, what happened? And there were mixed feelings, but one positive thing it did for me is I felt an obligation to keep that dream that he had. He was very strong in his vision.
Wimbo wa Bomba Train ulikuwa na bado mpaka leo ni wimbo maarufu sana hapa nchini Kenya.
And he showed me the idea, and he needed it. And I said, okay.
It's interesting. I don't know how the simplicity is, but I get your whatever. Let's start writing some ideas. So we started writing a bit. Then we normally would write like a verse and a bit of a chorus, then take two, to present to Baba Lucas.
E bwana, E-Sir alifariki tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2003 katika ajali mbaya iliyotokea katika barabara ya Nakuru kuja hapa Nairobi akiwa kwenye gari moja na Nameless.
He was very, I want to be a musician, I love it. That's what I'm going to be. Whatever the case is, this is me. I'm made for this. You get?
Walikuwa safarini kurejea hapa Nairobi baada ya kutumbuiza kwenye club moja inayojulikana kama Club Dimples mjini Nakuru. E bana, kukosa kufunga mkanda ama safety belt kulisababisha E-Sir katupwe nje ya gari na kufariki papo hapo wakati wa ajali, lakini Nameless akasurvive na kuwaishwa hospitali japokuwa alidanganya kwamba E-Sir yupo kwenye wodi tofauti na anaendelea na matibabu.
He just,
Muziki, Nameless amefanikiwa kujishindia tuzo nyingi sana kama vile Kisima Awards mara 3, Pearl of Africa Music Awards mara 2, Tanzania Music Awards mara 2, Channel O Music Video Awards na MTV Africa Music Awards.
it's 3 months later, nilishinda Kisima tatu. Are you getting me? Because of that song.
Tatu.
Yes. Same song, nikashinda Kampala.
Baadhi ya hits ambazo Nameless alishawahi kutuletea ni pamoja na wimbo wa Mega Rider, first song ya kwake, Bumba Train collabo na E-Sir, Nina Noki collabo na Amani, Nasinzia, Sunshine collabo na Habida, Salari, Coming Home na nyingine nyingi.
Dude, I went through this kind of thing. Yeah. Want you to take it to the next level. You get?
Time hii hapa, ladies and gentlemen, wacha nikutajie baadhi ya mambo 7 ambayo ulikuwa labda huyajui kuhusiana na Nameless. Moja ni kwamba Nameless na Wahu walikutana kwa mara ya kwanza kwenye hoteli ambayo inajulikana kama Laico Regency, kipindi hicho kijulikana kama Grand Regency, wakati Nameless alienda kuperform kwa mara ya kwanza na ilikuwa ni mwaka 1999. Pili ni kwamba pamoja na kwamba Nameless alipata ajali akiwa kwenye gari moja na E-Sir, hakujua kwamba E-Sir alifariki dunia mpaka pale aliposikia redio ikitangaza kifo cha E-Sir wakati Nameless yuko hospitalini. Unakumbuka madaktari walikuwa wamemficha na kumdanganya kwamba E-Sir alikuwa kwenye wodi tofauti anaendelea kupata matibabu. Tatu ni kwamba alifunga ndoa na Wahu mwaka 2005 na ana watoto wawili mpaka sasa, mtoto wa kwanza akiwa Tumiso na wa pili anajulikana kama Nyakio. Nne, Kalamashaka walipoachia wimbo wa tafsiri hii walifanya Nameless akataka kuacha muziki kabisa, sababu mistari yao ilifanya jione kama anachokiandika ni upuzi mtupu.
For me, it affected me because I was stressed about it. I'm like, man, how am I going to reinvent? Then I feel I've got it. Then now I start getting now proper punch back. I even remember I was going to perform that same day in Racecourse.
Tano ni kwamba Nameless amekuwa kwenye game la muziki wa hapa 254 zaidi ya miaka 20. Sita na mwisho ni kwamba pamoja na miaka hiyo yote kwenye game amefanikiwa kufanya kolabo na msanii mmoja tu kutoka Tanzania ambaye ni Darasa kwenye kolabo ambayo inajulikana kama Pa.
Heshima yako hakuna wa kuivaa, sina chaketi chako mwingine akakaa. Vile nakupenda kama nimekuzaa. You make my heart go pa pa pa. Sema unataka kwenda wapi weekend? Take my time, take my money, spend it, spend it. Haya sio mapenzi, this is crazy.
Ebana, ukisikia pa jua kwamba mimi nimemaliza. Ladies and gentlemen, that is enough for today kuhusu Nameless. Nikiishia hapa pia sio mbaya ama vipi? Endelea kufuatilia Rama K Online na pia comment na kushare na washikaji pia. Ebana, stay safe.